Mpenzi mtazamaji wa The Servant Media, ni siku nyingine nzuri, mwaka mwingine mpya kabisa. Tunakutana mahali hapa kwa ajili ya mfululizo wa masomo yetu mbalimbali ambayo tumeendelea kujifunza. Tunamshukuru Mungu kwa mwaka 2020, ulikuwa mwaka wa baraka na kuna mambo mengi ambayo Mungu alisema na sisi na naamini yamekubariki. Hii ni season 2, ni kipindi kingine, mwaka mwingine, mambo mengine mapya ambayo utaendelea kuyapata kutoka hapa hapa The Servant Media. Usiwe mchoyo, endelea kuwakaribisha watu wengine, endelea kushare hizi clips na watu wengine ambao utaona zitaendelea kuwasaidia na kuwapeleka hatua moja kwenda hatua nyingine. Leo tuna somo jipya, somo zuri kabisa linalosema ukomavu wa maisha hujengwa na dhiki. Ukomavu wa maisha hujengwa na dhiki, au unaweza ukaweka tabu, au unaweza kuweka mateso, au unaweza ukaweka majaribu. Kwamba ukomavu wa maisha hujengwa na dhiki, tabu, mateso au majaribu. Na mstari ambao tunausimamia ni Warumi sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 4. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Narudia, wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Mpenzi mtazamaji wangu, kuna uhusiano mkubwa sana kati ya dhiki, mateso au majaribu tunayopitia kila siku na kupokea ahadi zetu. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya dhiki au mwingine wanaita tabu au mateso au majaribu na kupokea ahadi zetu au kuwa thabiti, kukomaa. Paulo anatuonyesha kwenye Warumi hii sura ya 5 kwamba kuna faida inayopatikana kwa dhiki au mateso au tabu au majaribu tunayopitia kila siku kwenye maisha yetu. Kuna faida. Paulo anatuambia kwamba, anasema kwamba dhiki au tabu tunazopitia zina umuhimu mkubwa sana katika ukuaji wetu wa kiroho. Zina umuhimu mkubwa sana katika kutukomaza. Zina umuhimu mkubwa sana katika kutufanya mioyo yetu iwe thabiti. Kwani dhiki, tabu, mateso, majaribu zinatumika kutujengea kitu kinaitwa saburi. Kiswahili kingine inaita uvumilivu. Kwa hiyo kinachojenga saburi, kinachojenga uthabiti wa moyo, kinachojenga uvumilivu ni dhiki, tabu, majaribu. Anasema na kazi ya saburi, amesema pale, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Hii maana yake nini? Kama utakuwa huna uthabiti wa moyo kwenye maisha yako, ambao huo uthabiti wa moyo unajengwa na nini? Dhiki, tabu, mateso. Kwa hiyo kama hutakuwa na uthabiti wa moyo kwenye maisha yako, hutaweza kutarajia kupokea ahadi za Mungu, hutakuwa na tumaini. Ndio anachokisema. Kazi ya dhiki ni saburi, saburi uthabiti wa moyo, uthabiti wa moyo tumaini. Kwa hiyo tunaweza kusema pasina shaka kuwa sababu ya watu wengi kuwa legelege kwenye maisha, sababu ya watu wengi kuwa wachanga kwenye maisha na kukosa tumaini kwenye maisha ni kwa sababu wanakwepa dhiki, wanakwepa tabu, wanakwepa mateso. Na wengi sana wameapa majina mabaya dhiki, tabu, majaribu, wameapa majina mabaya tofauti kabisa na Paulo anavyoliambia kanisa. Dhiki au tabu unazopitia ni chakula cha saburi. Narudia, dhiki, tabu, majaribu, changamoto yoyote ambayo unaona ni kama negative kwenye maisha yako, hicho ni chakula cha saburi.
au ni chakula cha kutengeneza uvumilivu. Hakuna tabu, hakuna saburi, pia hakuna uthabiti wa moyo. Na kama hakuna uthabiti wa moyo, hakuna tumaini, hakuna cha kutumaini. Kwa hiyo kama hakuna tumaini, kunakuwa na kukata tamaa, na wakati mwingine unarudi nyuma. Na hatua ya juu kabisa ya kukosa tumaini kwa mtu ni kujinyonga. Akikosa tumaini la maisha anajinyonga. Kwa hiyo ukweli ni kuwa tumaini ndio linalomfanya mtu awe na uhakika kuwa Mungu yuko na atajibu muda si mrefu. Kinachomsababisha mtu aendelee kusonga mbele ni lile tumaini kwamba Mungu yupo, hili jambo nalopitia linakwenda kuisha. Lakini tatizo ni kuwa tumaini halipatikani pasipo mtu kupitia kwenye dhiki. Tumaini haliji bila mtu kupitia kwenye dhiki, kutokana na huu mfululizo aliousema Paulo. Tumaini haliji bila mtu kupitia kwenye dhiki, kwenye tabu inayompatia saburi, alafu huyo mtu anapata uthabiti wa moyo. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wangu, ukiusoma sasa, nikirudia ule mstari utanielewa kabisa. Anasema wala si hivyo tu, ila namfurahi. Sasa unasikia ni wangapi wanafurahi kwamba wanapitia kwenye dhiki, kwenye tabu, kwenye majaribu? Kwa nini anasema wafurahi? Anasema wafurahi kwa sababu hicho ni chakula cha kukutengenezea saburi. Anasema kwa hivyo, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Dhiki inaleta uvumilivu. Dhiki ni chakula cha uvumilivu. Dhiki inakupa uvumilivu, na kazi ya uvumilivu ni kukutengenezea uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni kukupa tumaini. Mpenzi mtazamaji wangu, kama unapita kwenye changamoto yoyote, ipo kukuimarisha. Mungu utakuwaje? Tutajuaje kwamba uko strong? Tutakuwaje kwamba uko imara? Tutajuaje kwamba moyo wako umekomaa? Mimi nipo kwenye mambo ya construction, huwa tunaenda kufanya testing ya block wall, ya block wall test ya vifaa vya ujenzi. Kwa mfano zege linaenda pale University of Dar es Salaam, linakuwa subjected kwenye nguvu, linapigwa na pressure, stress, force kubwa. Likitoka imara tunasema hili liko sawa, linaweza likajenga, linaweza likabeba uzito wa ghorofa kadhaa. Hivyo hivyo kwenye maisha yetu. Unapimwaje kwamba wewe uko imara? Utapimwaje kwamba unaweza kubeba, kuwa manager, kubeba watu wengi? Lazima upitishwe ili utengenezewe ukomavu, kwamba tutasema fulani amekomaa. Tutatuaje fulani amekomaa? Lazima uwe umeweza kuresist, umeweza kuzuia majaribu, mateso, changamoto mbalimbali, ndio zitakufanya tukujue kwamba umekomaa. Kwa hiyo usiape majina mabaya mambo unayopitia. Chochote unachopitia kiko kwa ajili ya kukuimarisha. Ninakuombea mwanzoni mwa mwaka huu 2021, Mungu akukomaze kwenye kila unachokifanya, na utakomaa kwa kuresist, kwa kuweza, kwa kujengwa. Utakomaa kwa kujengwa na dhiki na tabu na majaribu. Usije ukakata tamaa ukarudi nyuma kwa sababu unapitia dhiki au tabu. Paulo anasema na tufurahi katika dhiki pia. Najua sio rahisi, lakini ni neno la Mungu likuamshe wewe uliochoka, likuamshe wewe uliotaka kukata tamaa. Mungu akubariki. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umesema na sisi mwanzoni mwa mwaka. Inaweza ikawa kuna mtu alikuwa anapitia changamoto kubwa akazania umemwacha. Hapana, unamuimarisha kwa ajili ya kuja kulibeba jambo kubwa lililoko mbele yake. Unamkomaza, na huwezi kumkomaza kwa kupitia maombi, unamkomaza kwa kupitia dhiki, tabu au mateso anayopitia. Ninakushukuru kwa sababu ya nafasi uliyotupa tena mwanzoni mwa mwaka huu. Tunaomba ukaende pamoja nasi. Mbariki msikilizaji wangu mpaka tutakapokutana wakati mwingine, tukakutane tukiwa na afya na uzima tele. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana.